Mashabiki wa Diamond, kuna mashabiki wa Alikiba au vipi wasanii wao?
Alikiba na mwanamuziki wewe mwingine unasema nani?
Diamond, Nasibu.
Diamond. Ah, nilikuwa shamsahau. Ah, kumbe bado anaimba?
Diamond anaimba kila siku.
Diamond anaimba.
Ah, basi siku hizi simsikii.
Na amepata mtoto juzi.
Ah, da, Mungu.
Hata hakukuona hata kwenda kutoa chochote.
Hata kupeleka chochote kitu.
Eh, watu walipeleka vitu pale.
Mungu ambariki bwana, kama kapata mtoto mashallah, mtoto wake ni wa kheri kwa sababu kampata ndani ya ndoa. Mimi kwa najua muda ameshastaafu kuimba muziki. Ah, simsikii sikii sasa hivi, simsikii sikii.
Hamna, anaimba kila siku. Anaimba.
Ah, kumbe anaimba. Basi tumwombee Mungu pia naye awe mkubwa kama kina Harmonize.
Eh.
Eh, kama kina Harmonize.
Awe mkubwa? Ah, sio kama babake.
Au unajua nikwambie kitu.
Eh,
Wewe ni mwandishi wa habari.
ndio.
Umekutana na mastaa wengi sana.
Ndio.
Si unaye baba yako mzazi alikuzaa?
Ndio ninaye.
Wewe na baba yako anayejua mastaa wengi ni nani?
Mimi hapa.
Sasa umemzidi. Eh.
Watu wanasema Diamond ni msanii mkubwa Afrika, tunamuona anaenda kwenye mashow makubwa, anatambulika.
Ah, anamzidi Rayvanny bwana.
Na wanamtaja
Hata mwaka jana
Anamzidi Rayvanny. Rayvanny amepanda majukwaa makubwa duniani.
na baadhi ya watu wanamtaja kama msanii namba moja Tanzania.
Ah, sio baadhi ya watu au wengi hawajui muziki. Sio kila mtu anajua muziki. Ndio maana nimekwambia mimi kwani bado anaimba?
Sawa, ustaz.
anaimba,
Ila kipindi kile alikuwa anafanya vizuri, tusimpoteze tu. Kipindi kile alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi si ndio hivyo, mimi nilikuwa sisikizi nyimbo zake kama zamani. Mimi nikajua labda amestaafu. Kwa hiyo ndio mmenikumbusha kwamba bado anaimba. Sasa hivi ameimba nyimbo gani?
anaimba kuna nyimbo inaitwa I'm so happy, kuna
Inaitwa Happy.
Happy.
Msumari, kuna
Eh.
Msomali tena, Msomali unatutaja mambo ya Wasomali?
nani, Msumari,
Msumari.
Ah, Msomali,
Eh.
kuna nani, kuna Joy kaimba na Jux,
nikajua Msomali, eh? Ah, sijui. Zinapigwa redioni?
zinapigwa.
Ah, I see. Basi.
Joy inaitwa Joy.
Au siku hizi amekuwa anafanya biashara sana, labda abezi sana katika muziki kama zamani.
Anafanya sana show za music sasa hivi, anazunguka, ana retro tour yake na anazunguka, ameenda
Anatua.
Hizi za miaka Bongo Flava miaka 30.
Arusha, Dodoma. So Bongo Flava ana retro tour yake.
Hamna.
Ah, hiyo pia sijaisikia. Da, mbona kuna mambo hata sielewi yanaendelea hapa duniani kumbe yapo.
Eh,
Kwani ustazi, ni nyimbo gani ya Harmonize ambazo ametoa mpya na unazijua, ambazo umezisikia?
Hujui Harmonize ametoa ngoma?
Taja, taja, taja.
Eh? Nyingi sasa tukitaja tutaishia kuja kutaja majina ya nyimbo hapa. Maana ni nyimbo nyingi.
Sawa, ustazi, hapo hapo kwenye umesema zamani Diamond alikuwa anafanya vizuri, lakini hivi sasa humsikii.
Eh? Eh.
Ni nyimbo gani zamani ambayo ukisikia unasema hii ilikuwa ni kama ulivyosema nyimbo ambazo zinaelimisha jamii, zinafanya zina positive impact kwenye jamii yetu?
Kuna nyimbo aliwahi kuimba ya kwanza iliyomtoa ni watu hawakujua maana yake, lakini alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba labda ni mwanamke anamdharau kwa sababu yeye kwao ni Mbagala. Kwa hiyo hiyo ni kujaribu kuambia watu msipende kumdharau mtu kwa sababu ya mazingira nyumbani kwao. Tatizo kwetu Mbagala. Hiyo ni nzuri, na kuna nyimbo aliimbaga ile kama meneja sijui akaenda kwa meneja akamfukuza.
Ah, nani utanipenda?
utanipendaga kama
Eh?
Utanipendaga.
namuona mwanangu,
Hiyo utanipenda.
Ah, hiyo nyimbo naipenda sana.
roho yangu utanipendaga hiyo.
Naipenda sana. Alafu na nyimbo yaani hiyo na hiyo, alafu na nyingine ambayo alishoot na jamaa moja Kenya, amevaa vaa suti suti hivi.
Kesho.
Alafu na mwanamke mzuri, ni huyu mwanamke sijui ushaijua?
Kesho.
Kesho.
Ninataka kesho twende nikupeleke nyumbani.
Nafikiri yeye. Hiyo katika nyimbo zake kusema kweli Diamond, napenda sana hii nyimbo.
Eh,
Sana. Hata kwenye gari yangu iko na huwa nasikiliza.
ndio.
Ah.
Ustazi, hapo hapo kwenye maelezo yako mwanzoni umesema kwamba zamani ulikuwa unakwenda kwenye nyumba za ibada, ulikuwa tu Muislamu mzuri, lakini ulikuwa mpaka sasa.
Sio zamani bwana, mbona mnielewi? Nyinyi waandishi gani muelewi? Sio zamani, mimi miaka yote siku zote naenda na swali.
Sawa. Sawa. Lakini ulikuwa unasema ushuti video, yani uonyeshi watu.
Sionyeshi
Unazungumzaje baadhi ya watu kwenda kwenye nyumba za ibada kushuti video, kujisnap wakati mambo mengine yanaendelea?
Sasa yategemea nia ya mtu. Inama ajrul a'mali bihasbi niyat. Hakika hapana vinginevyo malipo ya matendo ya waja ni kwa mujibu wa nia zao. Ikiwa nia yake ameenda msikitini ile asnapu awaonyesha watu sasa na swali. Umeona? Basi Mungu atamlipa kutokana na nia yake, ni kujionyesha. Ima mtu mwingine anaweza akasnap lakini nia yake ni kuwakumbusha watu wengine, jamani twende msikitini tukaswali, huu ni muda wa ibada. Au mtu mwingine anaweza ni star, tufanye kama labda Harmonize aende msikitini apige picha akaposti, ina maana inawashawishi baadhi ya watu, kumbe Harmonize anaswali, hata na mimi ni swali. Hiyo ni nzuri, si mbaya. Kwa sio kila snap ina makosa au ina ubaya. Umenifahamu? Kwa kila kitu kinategemea malengo ya mtu na makusudi ya mtu.
Ustazi, hapo hapo, siku sio nyingi kadhaa nyuma, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lilitoa taarifa ya kumtengua aliyekuwa shehe mkuu wa Dar es Salaam Sheikh Walid, na akateuliwa sheikh mwingine. Naona uliona maneno Sheikh, maneno yalikuwa ni mengi sana.
Sio shehe, shekhe. Sheikh sio shehe. Ukisema shehe maana shehena.
Maneno yalikuwa ni mengi sana, kila mtu anatoa maoni yake, na wewe pia tulikuwa tunakuona huko na Mufti umeongea naye, na kama hapo awali ulivyosema uliongea naye vitu vingi sana. Pengine unadhani kwa nini watu walikuwa wanamhitaji sana Sheikh Walid baada ule kutenguliwa kwake, na wengi wakisema wanamhitaji arudi kwenye ile nafasi yake?
Unajua, niseme kitu kimoja katika hilo swali kuhusu swala la kutenguliwa kwa Sheikh Walidi. Baraza la Waislamu Tanzania lililopo chini ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zubairi
Ndio,
ndilo ambalo lilituletea Sheikh Walidi na tukamfahamu Sheikh Walidi kupitia nini? Baraza. Ina maana lilimuona ni mtu mzuri, ni mtu anafanya vizuri, umenifahamu?
ndio,
Ndio lilituletea mtu, maana baraza lina hazina ya watu ambao sisi hatuwajui na hatuwafahamu, lakini linajua kama mtu fulani ni msomi, mtu fulani ni msomi, mtu fulani anafahamu, mtu fulani hafai. Umenifahamu?
ndio,
Kwa hiyo sasa baraza ndio lililofanya sisi tukamfahamu Sheikh Walidi.
ndio
Sasa alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kabisa,
Sasa Sheikh Walidi kwa hii issue iliyotokea, hatusemi kwamba amefanya ama hajafanya. Story nilizokuwa nazijua mimi nazozipata katika upande huu mwingine ni kwamba alimuoa akafunga naye ndoa, kwa hiyo mambo yao yanaendelea wanavyojua hivyo. Lakini sasa Sheikh Walidi akiwa kama ni kiongozi, akiwa kama shekhe wa mkoa, unajua maana mkoa, yaani watu wote wako chini yako, wewe ndio unawaongoza.
ndio,
Hasa kama mtu mmoja tu alishindwa kumcontrol na hizi na kukaa naye vizuri, hizi habari zisitufikie sisi, itawezekana kwa mkoa mzima? Umeelewa vizuri?
ndio.
Kama mtu mmoja tu huyo Bela ameshindwa kumuhando hii jambo lake au aibu yake isijulikane, isiwe public, mkoa mzima itakuwaje? Haya, BAKWATA ina watu wengi ambao wako chini yake, kwa kujali maslahi yao ya matumbo wanapenda kutafuta udhaifu wa BAKWATA wautumie, au dosari au kosa lolote lile walitumie kuichafua BAKWATA. Hivi mnaonaje kama kwa mfano BAKWATA wasingesema wamweke pembeni kwanza, wamweke mtu mwingine kwa hili jambo lililotokea, akaendelea, si mngeanza kusema mashehe wana mashehe hata ni wazinifu, si unaona bado ni shehe mkoa, ni shehe mkoa ndio wazinifu hao, si ndio wana aibu kadhaa, si mngesema hayo maneno eh? Sasa mnataka BAKWATA ichafuke kwa sababu ya mtu mmoja?
Kwa hiyo ustazi, kauli yako inamaanisha nini?
Na kuuliza swali, unataka BAKWATA ichafuliwe au ichafuke kwa sababu ya mtu mmoja?
Mimi sina jibu.
Huna jibu. Ha, basi inabidi uendelee kukaa bila jibu.
Kwa hiyo kauli yako hapo inamaanisha nini? Umeongea kuhusiana na mambo ya zina kidogo, inamaanisha nini ile kwa nini?
Nasema kumaanisha kwangu si kwamba Sheikh Walidi amefanya zinaa.
Ndio
Sheikh Walidi ni mcha Mungu. Sheikh Walidi namfahamu vizuri.
kabisa
Kuna watu hapa duniani wanaweza kukaa tu kumchafua mtu kwa sababu ya maslahi yao.
kabisa,
Yawezekana huyo Bela alitaka kumchafua Sheikh Walidi, ama alikuwa akimtishia, bwana nipe kitu fulani, usiponipa nitafanya nini? Nitasema hivi na hivi na hivi.
ndio,
Sheikh Walidi anafanya. Nipe kitu fulani, usiponipa nitafanya hivi na hivi na hivi. Anafanya. Sasa huu mchezo ukiendelea utaendelea mpaka lini? Mtu anaweza akachoka bwana, kama walo na liwe.
ndio
Kwa hiyo kuchafuliwa Sheikh Walidi si kwamba amefanya, maana hii ndio mitihani ya wanachuoni.
kabisa,
Wanachuoni huwa wanapata mitihani kama hii. Na mitihani kama hii ndio huwa inawapandisha daraja. Wanachuoni na mashehe huwa wanapata mitihani hii ya kudhalilishwa, kukashifiwa, kuzungumzwa vibaya. Hapo ndo daraja yake inapanda zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akubali matokeo, anatakiwa tu yeye mwenyewe ashukuru Mungu. Na nitamani sana Sheikh Walidi angetamka kwenye vyombo vya habari, bwana, mimi niliteuliwa na Baraza la Kuu la Waislamu Tanzania, mufti wangu Sheikh Abubakar bin Zubair, nikafika mpaka hapa mkanifahamu na mkanipenda, na maadamu na maamuzi haya yametokea, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, acha nikubali matokeo, acha nikae pembeni kidogo.
ndio.
Umeona? Lakini Sheikh Walidi anatakiwa wakati mwingine atumie ilmu yake, aitumie ilmu, asikubali kuishi kwa kufuata muhemko wa watu. Muhemko wa watu huwa unapoteza, unaharibia mtu.
Kabisa.
Lazima heshima ibaki pale pale kwamba huyu ni mufti wangu. Man fadhalaka huwa sayyiduka wa laysa man fadhalaka huwa pundaka. Alokufadhili, huu ni msemo wa Kiarabu, wa Waarabu tu, si kwamba ni hadithi. Alokufadhili na kukusaidia wewe ndiye bosi wako, ndo sayyid. Sio aliyekusaidia amekusaidia, siku ikitokea kidogo tu mfanye kama punda, bakola umpige, yani mabaya yote. Leo hii mtu amekufanyia wema kama huo, umekupa ushehe wa mkoa, umekuwa maarufu, umejulikana. Leo hii unaweza ukamdharau mufti kweli au ukaidharau BAKWATA kwa sababu ya kitu ambacho kimetokana wewe.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa karibu na story unazo zinazozunguka humo humo ndani. Kwa mujibu wa maelezo ya dada Bella, alisema kwamba amezaa mtoto na Sheikh Walidi na anamhangaikia mambo ya, kwa sababu ni nje, yule ni mtaifa wa nje yule mwanamke, kwa hiyo anamhangaikia mambo ya visa, sijui passport nini na kila kitu.
Passport.
Ni kweli amezaa na Sheikh?
Sasa mimi nataka nithibitishe kama yeye mwenyewe Walidi hajathibitisha. Mimi si niliyezaa na Bella.
Lakini sio na ukaribu na Mufti.
Wala hajanitaja.
Wewe si ni mtu wa karibu.
Anatakiwa Walidi athibitishe ndio sisi tuthibitishe. Mimi siwezi nikakaa nikamthibitishia ni kweli amezaa wakati wanafanya jambo lao au wanazaa, mimi sikuwepo.
Wanasema ndio.
Lakini sio na ukaribu na Mufti.
Na
Sasa ukaribu wangu mimi na Mufti ndio ulikuwa karibu na Bella na Walidi.
Za ndani.
Ukaribu wetu ukuwa ndio hivyo.
Unaweza kuwa unajua za ndani.
Sasa yeye Walidi anatakiwa apinge, akanushe au asikanushe. Ni kweli au si kweli ndio sisi tutazungumza.
Kwa hiyo wewe haujui chochote kuhusu hiyo sadaka.
Hata kama najua, lakini si muda wake wa kulizungumzia kwa sababu sijapewa ruhusa kulizungumzia.
Ndio.
sawa.
Nitazungumzaje ni kweli amezaa, ni kweli amezaa, nikuulize ulikuwepo wakati nazaa?
Umekaa karibu na Mufti na mashehe wengine. Pengine ni madini gani ambayo umeyapata kutoka kwa Mufti mkuu wa Tanzania?